Mungu wa mbinguni na kutende mema. Haleluya. Siku ya tatu ya revival yetu. Haleluya. Kwa hiyo nachukua nafasi hii nikaribishe kila mtu katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Ajise mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Siku ya kwanza tukaambiwa Mungu ataenda kutangulia mbele yako ili akafichue zile baraka zilizokuwa katika siri. Haleluya. Siku ya jana tukaambiwa kuna kupokea uzima tena. Haleluya. Tukaambiwa Lazaro, Lazaro njoo. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kusikia katika sauti ya Bwana vile Bwana anapotuangiza katika nyumba lake. Haleluya. Haleluya. Akasema muda wowote mtakapo pamoja nami nitakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Lakini mkiniacha nami nitaenda kuwaacha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anahitaji ukapata kutembea na yeye. Mungu anahitaji ukapata kukaa pamoja na yeye ili wakati unapomuita akapata kuitika. Haleluya. Lakini unapomwacha Jehova anasema naye atakuacha kwa mikono ya maadui. Lakini ukitembea na Jehova atakupa ushindi dhidi ya maadui zako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo siku ya leo mahali pale jiandae, maanake kuna neema unaenda kutoka nayo katika madhabahu ambayo sio neema ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Tunao watumishi wa Bwana katika nyumba la Bwana, kunao mitume, kunao maaskofu, kunao makasisi, kunao watumishi, kuna wainjilisti pale, manabii, waombaji, waimbaji. Haleluya. Kwa hivyo katika siku ya leo tuko full loaded in the house of the Lord. Haleluya. Na kwa ajili ya wakati nawakaribisha wote rasmi mjihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Bado tutasifu. Ambia mwenzako bado hujasifu. Bado huja dance. Bado tuta dance. Haleluya. Na wengine anasema ai nimechoka. Ha? Bado. Ngusa mwenzako mwambie bado. Haleluya. Mwambie bado. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nachukua nafasi bila kupoteza wakati kwa ajili ya muda nikapate kumleta mnenaji wa Bwana katika madhabahu kwa siku ya leo ili akapate kuzungumza kabla tukapate kusonga na mbele katika anga ya sifa, na najua Mungu ataenda kuwabariki. Na nataka kabla akapata kufika mahali hapa, naomba Pastor Miriam asonge huko mbele, huko kuna baridi, utaingiza mtoto baridi. Na tutaki miadhara hapa. Songeza mtoto huko mbele, ukane huko mbele na Mungu atakubariki. Simama kwa miguu yako tunapomleta mtumishi wa Bwana katika madhabahu ya Bwana. Nataka tushangilie mpaka apige hapa kwa pulpit. Na Mungu atakubariki sana. Wapi shangwe na nduru na vigelegele? Piga shangwe, piga shangwe. Piga shangwe, piga shangwe.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukakaa. Unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I think mpaka hapo nitaenda kwa haraka zaidi kwa sababu masaa ni mengi.
Amen.
I think tutaipeleka kama kesha. I think so. Kwa hivyo kitambo ifike saa 8 hivi nitakuwa nimemaliza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo utaniruhusu nitaenda kwa haraka zaidi.
Amen.
Nitaenda kwa haraka zaidi. Naona Pastor Mumo ananiangalia anauliza kwani hatukuambiwa ni kesha? Si kesha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nitaenda kwa haraka sana. Majina yangu naitwa Bishop ama Askofu Nicholas Kwinga na nimeokoka na Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nimeoa, niko na mke mwanamke na niko na watoto.
Amen.
Kwa hivyo ninapendezwa kwa hiyo na Bwana Yesu atubariki.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuende kwa haraka zaidi kwa sababu nataka nifundishe kabla sijahubiri. Haleluya.
Amen.
Hawa watu umeona wamedansi hapa, hawa watu wanahubiri, hawa watu wanafanya kila kitu unachoona wanafanya, wana the source of power.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako source of power.
Source of power.
Hata kama hujasoma mwambie nguvu mahali zinatoka.
Nguvu mahali zinatoka.
Mwambie chanzo cha nguvu zao.
Chanzo cha nguvu zao.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe na chanzo mahali tunatoa nguvu zetu.
Amen.
Lazima tuwe na mahali tunachukua nguvu ndiposa tusitumie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo somo langu la leo niliona jana kwa mtandao tukiambiwa Don't give up.
Yes. Ndio. Amen.
Don't give up.
Amen.
Why? Because our source of power.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Our source of power is not like a human being.
Amen. Yes.
Si kama mwanadamu.
Amen.
Usife moyo, kwa maana mahali tunatoa nguvu si kama kwa Njoroge, si kama kwa Kenya Power, si kama kule unasema.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Yes.
Our source of power.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usife moyo.
Yes.
Wanaweza wakasema vile wanataka, lakini nikwambie usife moyo.
Ndio. Yes. Ndio.
Why?
Yes.
Because your source of power come from heaven.
Amen. Amen.
Haitoki kwa Kenya Power.
Amen.
Stima inaweza ikaisha bila, yaani Kenya Power tunaweza kosana na wakatukatia stima, tunaweza tukakosa na hata na kulipa na tukakatiwa stima.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
But our source of power, arakakakakaka, our source of power.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana unaona watu wanadansi ni kama wenda wazimu.
Yes.
Why? Because the power comes from above.
Amen.
Our power comes from the kingdom.
Amen. Yes.
Our power comes from Jesus.
Ndio. Yes.
Our power comes from the higher authority.
Ndio. Amen.
Our power comes from the above than anybody else.
Yes. Amen.
Nguvu zetu zinatoka juu.
Amen.
Ambia, wacha vile vijana wanasema majuu.
Mm.
Hii ni majuu sasa.
Amen.
Hii ni ambao.
Yes.
Hii ni above authority.
Yes.
Hii ni above authority.
Amen.
Kaeni pole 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 makuani. Pole makuani. Hallelujah.
Amen.
Leo ujumbe wangu andika unasema the source of power.
Amen.
The source of power.
Amen.
Ni wapi unapata nguvu zako?
Yeah.
Ni wapi nguvu zako zinatokelezea?
Ndio.
Kwa maana lazima tuwe na mahali zinatoka. Mwanzo ama Genesis chapter number 1. Sitasoma kwa sababu nitasoma vitabu mingi na nimekwambia kitabu ifike saa 9 hivi nitakuwa nimeanza kusoma. Saa 10 ndio nitaanza kusoma. Haleluya. Hapo sasa macho itakuwa imeanza kuona.
Yes.
Nikaanza kusoma.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Genesis chapter number 1.
Yes.
Kuna kitu inachukua hapa. Kwa sasa hii sisomi. Hapana.
Saa 11 asubuhi
ndio nitaanza kusoma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo chapter number 1 verse number, msomaji twende kwa haraka tafadhali.
Ndio.
Verse number 24 inasema hivi.
Mungu akasema,
Mungu akasema,
nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufungwa.
Mpunguzie huyo kidogo tu ndio tusikie kile anasoma. Isiwe ni kelele. Mpunguzie kidogo ule. Si mimi ule ndio nisikie kile anasoma. Anasemaje?
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufungwa, nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Mungu akasema, Alafu 25.
Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufungwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
26 inasemaje?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wake, kwa sura yake, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
The source of power, wachia hapo tu. Praise the name of the living God.
Amen.
Mungu akiwa anaumba, akiwa na uwezo, akiwa na mamlaka, akiwa mwenye nguvu, akiwa mwenye kila kitu, akasema na vitu vianze kutokelezea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kukatokelezea wanyama wa bahari, kukatokelezea mimea, kukatokelezea vingine vyote.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini chapter 1 verse number 6 Akasema na tuumbe mwanadamu na mfano wetu.
Ndio.
Simpe Bwana Yesu makofi mazuri. Because mwanadamu akiumbwa lazima atapewa power. Asema power. Sema power. Sema power. Okakakakakaka. Akasema hivi, na tuumbe mwanadamu katika mfano wetu. Inamaanisha mwanadamu alipewa uwezo, alipewa na mamlaka, alipewa na chochote kile, akawa na source of power.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Akawa na source of power.
Amen.
Ah, my goodness. Nguza mtu umwambie unstoppable. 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 Sio mwambie mimi sisimamishwi. Ah, siwezi nikasimamishwa, my brother. I am unstoppable. I am unstoppable. I am unstoppable. I am unstoppable. Chochote kitatokelezea. I am unstoppable. Waganga na wachawi, wafuga majini na takataka zao. I am unstoppable. Mimi sisimamishi. Mimi sisimamishi. I am unstoppable. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Maandiko imesema hivi, wakasema waumbe mtu na mfano wake. Mstari wa 27 pale mbele na kuendelea inasema, na tukapewa mamlaka ya kutawala samaki. Yani ninaiambia samaki mweno huyo inasikia ninasema njoo.
Inasikia nasema nini?
Yani ninaambia ng'ombe. Ndio maana siku hizi unaonanga tunaiambia koma na inakoma because we have the power. Unaambia umbwa, unaambia umbwa osa, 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 na inaanza mbio. Why? We are unstoppable. We have the power. We have the power. We have the power.
Hey.
Yaani neno la Bwana linasema, akasema na waumbe mtu.
Neno la Bwana linasema, akasema na waombe mtu.
Walipomaliza kuumba mtu, akapeana power.
Walipomaliza kuumba mtu, akapeana power, akasema utawale samaki baharini, utawale anga,
Akasema utawale samaki baharini, utawale anga hizi, utawale huku kwenye shamba, utawale kule unatawala.
utawale huko shamba, utawale
Utawala wa Jehova is the source of power.
utawala is the source of power.
Yani utawala wa Mungu unaonyesha mahali tumetoa nguvu zetu.
Anaonyesha mahali nguvu.
Ah, my God, sioni ukielewa. Ndiposa tuko na uwezo ya kuambia kipepo cha kishetani come out, come out, na kinasikia.
Uwezo there. Come out. Come out. Yeah.
Nani anasema? The person given power.
Power.
Mtu amepewa uwezo, mtu amepewa mamlaka, ndio anasema out.
Uwezo. Mamlaka.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Revival ya leo, nasema revival ya leo, nasema revival ya leo, lazima tuondoke na nguvu.
Revival. Revival ya leo. Revival ya leo. Lazima tuondoke na nguvu.
Don't give up.
Don't give up.
Haijalishi mazingira uliye, haijalishi sasa ulio nazo, haijalishi vile wamekufinyilia.
Haijalishi mazingira, haijalishi venye ulivyo, haijalishi venye umefikiria.
We have the source of power.
We have the source of power.
Sasa tunazo nguvu.
There.
Nataka uelewe mahali tunatoa nguvu ni zaidi ya authority.
Nguvu. Yeah.
Nataka niseme hivi, Mungu akawaambia Waisraeli, Kumbukumbu la Torati hatutasomewa, yani kutungililwa kwa mia, yani miao ikitungililwa,
Yeah. Yes. Yeah. Kutungililwa kwa mia. Miao.
Yes.
hiyo si Kiswahili, miao ikitungililwa, ikitungililwa.
Mia ikitungililwa. Ikitungililwa.
Haleluya! Yani Kumbukumbu la Torati, Bwana akawaambia Waisraeli, sasa.
Yaani sheria Aha.
Ninawapeleka katika nchi ya ahadi, lakini mkishafika kule, bomoeni madhabahu zao, vunjeni kila takataka, hata chini ya miti, hata chini ya milima, hata madhabahu zao tubomoe. Ninasimama mahali hapa leo and I command now every out of devil, every altar of devil, kila madhabahu ya kishetani, kila mbinu zimetufunga, kila maneno yamenenwa, mama, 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 katika jina la Yesu, I scatter them now by power, by authority.
Yesu Kristo.
Name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Wakaambiwa mkifika kule, mkifika kule
Ndio.
Yes.
msishangae. Kwa sababu gani? Kuna mahali mumetoka na mule amewaelezea is the source of power.
Yes.
Amesema tuvunje vunje, kwa hivyo haina wasiwasi, kwa maana saa ikifika ndio wakati wa kuvunja, kwa maana ameshasema, kwa maana ameshaongea. Matthew chapter number 15 verse number 13.
Yeah.
Matthew chapter number 15 verse number 13.
Kile pando alikupandwa na Mungu litang'olewa.
Hallelujah. Kila pando baba yangu
Hakulipanda
anasema ni lazima The source of power.
litang'olewa.
Hallelujah. Asiunguze mtu, asiunguze mtu, umwambie the source of power, the power. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Kila pando,
Kila pando.
Si pasa anasema,
Si pasa.
Ni Yesu mwenyewe.
Ni Yesu.
Akasema, kila baba yangu
Akasema kila pando baba yangu hakulipanda ni lazima litolewe.
ni lazima ling'olewe. Bwana Yesu, makofi mazuri. You have the power.
Power.
You have the power, my brother. Eh? You have the power.
Power.
The source of power.
Power.
The source of power.
Power.
Jesus Christ.
Jesus.
Yesu mwenyewe ndiye amesema hii. Kwa hivyo usiku wa leo ninasimama na kutangaza kila pando baba yetu hakulipanda lazima litang'olewa. Nasema lazima litang'olewa. Nasema lazima litang'olewa. Kila pando baba yako hakupanda. My goodness, Kila pando baba yako
My God. Pando baba yangu hakulipanda.
Kidogo tu, kidogo tu. Yaani kumbe kuna pando zimepandwa na si baba amepanda, eh? Akazichungulia akaona zimeshapandwa, lakini akasema kila pando baba yangu hakulipanda lazima, aliweka lazima,
Akaona. Lazima.
Yes.
Si kubembeleza, lazima.
Lazima.
Why? Because the power, yani uwezo aliye nao unasababisha ling'olewe by fire, by force.
By
Hallelujah.
When you receive power, you become fire.
Ah, my brother. Ah, lazima liende, lazima liende.
Yeah.
Sema lazima liende, Lazima liende, Pasta, lazima liende.
Lazima liende. Lazima liende. Yeah.
Hallelujah. Lazima liende.
Ndio. Liende.
Source of power.
Power.
When you receive power, you become fire.
Power. Fire.
My goodness. Maandiko inasema, sitaki tusome zote kwa sababu gani? Yaani sitaki tushindie wasomi wako hapa tu. Maandiko inasema Luka chapter number 4 verse number 18.
Hallelujah.
Kuna kitu kinapeanwa by fire,
By fire.
Nani anapeana? Bwana Kristo.
Ndio.
Inasemaje? Si usome we, nitakufuta kazi.
Luka 4.
Luka chapter number 4 verse number 18.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu.
Maana amenitia mafuta.
Kuna sababu moja
Ameni
anasema kwa sababu.
Sababu, reason.
Chukua Biblia ya Kizungu na wewe unisomee wewe. Kiswahili. Tuendelee.
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa.
Wachia hapo, inasemaje?
The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me.
Ngoja hapo ndio amujuangi Kizungu. Because kuna sababu ya kutiwa mafuta.
Yes.
Ndio.
Ametiwa afanye nini?
Because he has anointed me to preach the good news
to the poor.
He has sent me to heal the breaking hearted.
Mbreke, yani wale ndio wanauvunjangwa moyo.
Moyo.
Wewe watajisomea. Nasema hivi, sikiza, yani kama hujui Kizungu wewe Nasema hivi, tutasoma Kikamba.
Usome Kikamba.
Yani neno la Bwana inasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Yes.
Kwa sababu gani? Amenitia mafuta. Masikini afanye nini? Nimpatie habari njema.
Habari njema.
Na ya Kizungu inasema hapo chini, inaongezea inasema to the broken hearted, yani waliovunjwa moyo, yani wale wanasikia hatuendelei, wale wanasikia hakuna kusonga.
Yes. Yes.
We will make it. Nasema we will make it. Nimeleta habari njema, nimeleta habari ya Yesu. We will make it. We will make it. We will make it.
Yeah.
Waliovunjwa moyo, si waliovunjiwa vikombe, si waliovunjiwa masufuria, si waliovunjiwa nyumba zao, ni wale we are special people. Sisi ni wa maana, tunajua kutengeneza mioyo ya watu.
Ndio.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa siupokee hiyo.
Amen.
Tunajua kutengeneza mioyo, the broken hearted.
Yes. Iliyovunjika.
Tumetiwa mafuta tuitengeneze ya watu iliyovunjika.
Mioyo.
Yeah.
Jesus.
Bwana.
Jesus.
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 Nasema Jesus.
Jesus.
Kila moyo uliovunjwa, nasema ule uliovunjwa, natangaza uliovunjwa.
Yeah. Yeah.
Wengine wana madeni, wengine wamenyang'anywa pesa zao, wengine wamenyang'anywa waume zao, wengine wamenyang'anywa vitu zao.
Yeah. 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 Yeah.
I have come today to repair, to give you another heart.
Yeah. Yeah.
Nimepewa uwezo niweze kutengeneza mioyo iliyoharibika.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Katika revival ya leo, dakika moja tu,
Revival.
Yes.
dakika moja. Juzi tuseme 3 weeks back, ndio niwaambie we have the power, we have the authority ya kutengeneza mioyo iliyovunjika.
Authority.
Wiki 3 usiku nilipigiwa simu na brother fulani, ni mimi namjua, akaniambia, "Pastor, njoo, ninataka kukufa." Nikamwambia, "Ukufe na nikifika ufufuke."
Amen.
Sasa which kind of statement? Sasa unanipigia kwa nini kama unasikia kukufa? Ukufe alafu nikiingia ufufuke.
Bibi ndio kuwa na
Si ndio hiyo? Haleluya. Haleluya. Mimi ni mtu tu. Hiyo ilikuwa ni uwezo wa Roho. Haleluya.
Amen.
Nikavaa haraka, ni usiku saa 6, nikavaa nikaenda kwake, nikapisha, nikapata ameketi akiwa peke yake, ni mzee akiwa amekaa. Hii ni ushuhuda moja na nimalizie tosha. Yaani akawa amewekelea mbeti 220,000 na zingine ni za loan.
Beti.
Na zikaenda zote.
Ile kandege wanawekelea.
Hiyo sijui hiyo, mimi sijui.
Kanaitwa kavieta.
Vipi?
Roho ya kavieta tumekamata.
Haleluya. Haleluya. Mtu aliye na that problem, tunasema kama vile mtume amesema, roho ya avieta tunaikamata with the power and authority. Power and authority.
Ndio.
Power and authority.
Mazakatopa. Hiyo kitu inavuja ndoa, mchungaji.
Mm.
Hiyo ni
Mke wake akanipigia simu kutoka ushago. Huyu mzee amemwambia, ukisikia nimekufa ujue nimekunywa sumu. Na kwa nini ukunywe sumu? Nimewekelea mke. Hawa wajuangi kuwekelea.
Hawajangi.
Kwanza wa ushago.
Wanaambiwa tumeenda kuangalia mpira ya Man U.
Kuwekelea. Haleluya.
Arsenal.
Nimewekelea ngapi? 220,000.
200.
Ukawekelea. Unajua mama hajui zimewekelewa kwa mgongo, hajui zimewekelewa
Wapi?
Wakambani.
benki, sasa haelewi zimewekwa kwa kikapu, haelewi. Unajua mama anachanganyikiwa, anaweza fikiria zimewekelewa kwa mbaki atumiwe.
Atumie.
Nyingi akajisafisha moyo, huyu mzee ameguswa na roho.
Ameguswa na roho.
Baadaye akamwambia, sikia, mimi nitakunywa sumu na nikikufa msisumbue pasa. Kwa sababu gani? Nimewekelea hiyo na imeenda yote. Nilipofika kwake nikamwambia, kabla hatujaongea nielezee na usinipitishe huko, straight to the point. Kaniambia, pasa, unajua nimecheza hapa kwa nyumba, kwani kuna kiwanja
Kuna kiwanja hapa.
hapa?
Kuna Kasarani.
Nikamwambia aende. Akaniambia nimecheza mchezo. Unajua mimi sijuangi, nilijua njuzi.
Eh. Hata mimi najua saa hii.
Kuna siku ilikuwa nipate hiyo roho. Kuna siku ilikuwa nipate.
Eh?
Niliwekelea.
Eh?
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Lakini nilijua msikia mtu aliniambia atakwambia naambie Reverend.
Haleluya. Basi nayo ningeambiwa wewe basi kwisha maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikilize.
Amen.
Hatufanyi sarakasi. Akawekelea sikakula. Nilipoenda nikampata amekaa katika sofa set yake, na 2 days back alikuwa amekuja kwangu akapata gasi imeisha, akatoa ngiri moja akapeana akapea msichana wangu, enda nunulia ndadi gasi. Sawa. Sasa silipoenda 220 haya, na mimi nakuanga mjeuri saa zingine, kwa sababu I have the power.
That's true, that is
Mimi ndiyo nimebeba power.
yes.
My goodness. Nikamuuliza, si ulinunua ngazi peke yake? Mbona haukuongeza kitu kingine?
Kachobi.
Na 220 hivyo hivyo, na kuna kitu 70 ya loan.
Imeenda.
Amechukua loan the same same day.
Mm.
Sasa nikampata pale, nikaona ako na vitu za white huku, nikamjua basi huyu mzee amekunywa sumu. Nikaambia Baba, katika jina la asikufe nikiwa hapa, usijaribu, asijaribu kukufa. Lakini nikasongea. Unajua tunaongea na yeye ajui mimi ni mjanja. Nikasongea nikasikia anuki dawa shakata. Haleluya. Aliponielezea nikamwambia tosha.
Nikachukua mikono yangu nikawekelea kwa kichwa, nikasema power and anointing inaopita hasira za takataka, hasira za karata, hasira za kuwekelea, hasira zozote zile. Nasema moyo uliovunjika lazima uwe renewed, lazima uwe repaired, lazima uwe sawa. Na sasa nikaleta maneno ingine baada ya kitu wanao, akaniambia hiyo kitu imeenda.
Amen.
Asikii kukufa sasa.
Yes, amen.